Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wa Mandai Online TV, ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo Januari 5, 2022. Na magazeti ambayo yamenifikia mezani mwangu hii leo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Tanzania Leo. Lakini katika habari za michezo na burudani nipo na gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Champion. Mengi utaenda kuyafahamu hii leo. Kikubwa ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo jana alizungumza mambo mengi sana. Hayo na mengine mengi utaenda kuyafahamu hapa kwenye vichwa vya magazeti hii leo. Jina langu ni Billy Daima na hii ni Mandai TV. Na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe linaandika vita ya urais 2025 kuwang'oa vigogo. Samia akusudia kufanya mabadiliko, wajipange zaidi na awajibu wanaobeza mikopo na asisitiza ataendelea. Ukurasa wa pili utapata mwendelezo wa habari hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini aliyetangazwa kufariki kisha kuzinduka afariki. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Pia ipo habari inasema shahidi aeleza genge la Ole Sabaya kutekeleza uhalifu. Habari hii utaipata kwa undani zaidi ukurasa ule wa 3. Habari ambayo inamuhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Ipo habari pia nasema nafuu ya wananchi kushuka bei ya mafuta. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3. Na simulizi ya msichana kudanga na baba yake. Simulizi hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari picha ni picha ya rais alipokwenda kumtembelea Shehe mkuu wa Tanzania katika hospitali pale. Na nikiachana na gazeti hili la Nipashe, nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe linaandika Samia afichua siri nyuma ya pazia. Rais Samia afichua siri nyuma ya pazia, ni kinachoendelea ndani ya serikali yake, na asema ni homa ya uchaguzi mkuu 2025, na aanika wosia aliyopewa baada ya kupandishwa, na sasa kushusha mkeka mpya wa mawaziri. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Ipo habari pia inasema vikumbo vya anza ACT Wazalendo. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ipo habari inasema Makamba ajitosa kwenye maji yakiwa yanachemka, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Habari hiyo nayo pia inapatikana. Watalii wasaidia kupaisha uchumi, ukurasa wa 4. Kwa undani zaidi utapata habari hiyo. Habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipomtembelea hospitali Shehe Mkuu wa Tanzania. Ndiyo habari picha ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Majira. Hakikisha upitwi na nakala yako. Lakini nikiliacha gazeti la Majira mkononi mwangu nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Lenyewe linaandika mawaziri wasiotumikia wananchi kung'olewa. Ni kauli ya Rais Samia na achoshwa na uchu wao wa madaraka ya uchaguzi wa 2025. Asema atawapa fursa wakafanye siasa, lakini awaonyesha kwamba hataki mchezo katika serikali yake. Asema aliapa kutumikia wananchi na kuwaletea maendeleo. Mikopo kwa nchi haikwepeki, asema Rais Samia. Ni katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Hakikisha unapata nakala yako ili uwe wa kwanza kuzisoma habari hizi. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika Samia Kinachoendelea ni homa ya uchaguzi 2025, asisitiza hata kama inachefua watu na ataendelea kukopa. Mabadiliko makubwa baraza la mawaziri yaja, asema bora wakae kando wajiandae vyema. Ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake hapo jana. Ipo habari pia inasema bei ya petroli yashuka. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi ukurasa ule wa 3. Shilingi trilioni 1.3 za badili taswira ya Tanzania. Ukuaji wa uchumi wafikia asilimia 5.2 mwaka 2021. Hayo na mengine mengi utapata katika gazeti hili la Tanzania Leo. Na habari picha ni picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa anahutubia taifa hapo jana. Nikiliacha gazeti hili la Tanzania Leo na likamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo linaandika habari za michezo na burudani, lenyewe likiandika Yanga yavamia Simba, yampandia ndege striker Matata, mziki mnene kufungwa Zanzibar. Ni katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini njoeni hesabu mu Ivory Coast amsha mzuka, Pablo ni noma na nusu, lakini Lukaku imekula kwake Chelsea. Katika gazeti hili la Mwanaspoti habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti hili nalikamata gazeti la Champion, lenyewe linaandika Yanga ya ipindua Simba kwa firi, kisa usajili Pablo awaonya mabosi Simba, Simba yaachana mkataba wa Bwalya, Simba yaachana mkataba wa Bwalya, lakini Yanga tumeufuata ubingwa wetu Mapinduzi. Kabwili avunja ukimya Yanga. Ni katika gazeti hili la Champion ambalo limeandika habari hizo katika kurasa wake wa mbele. Leo sina la zaidi kwenye kurasa za magazeti. Jina langu ni Billy Daima. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwenye kurasa za magazeti leo. Bye bye.